Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa chama cha ODM ambacho kinaonekana kufanya kazi na chama cha UDA kimeweza kujitokeza peupe na kuweka wazi kwamba sasa hawako tayari kuweza kufanya kazi na chama cha UDA. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni naibu kiongozi wa ODM, namzungumzia Mheshimiwa Godfrey Osotsi, amefunguka na kuweka wazi kwamba licha ya kwamba ODM waliweza kukubali kutoa ama kuwatuma maafisa wengine ama viongozi wengine kuweza kufanya kazi kama mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto, bado ODM wako kivyao na kwamba ODM hawana mpango wote wa kuweza kujumuishwa na chama cha UDA, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda sasa Rais William Ruto akaweza kuconvince ama kuweza kuwashawishi wale ambao ni wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya kuweza kumuunga mkono ifikiapo mwaka 2027. Lakini sasa kulingana na viongozi kadha wa kadha wa chama cha ODM wanasema kwamba hawako tayari kuweza kujumuisha chama cha ODM ndani ya chama cha UDA. Hayo yanajiri wakati ambapo tayari tumeweza kushuhudia chama cha ANC tayari kimeweza kujumuishwa ndani ya UDA, na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais William Ruto anamsaidia Raila Amolo Odinga akiwa na lengo moja tu kwamba iwapo Raila ataweza kupata kiti cha AUC ataweza basi kuachana na siasa humu nchini, na huenda Raila akaweza kumuuzia Ruto chama chake cha ODM, ambapo wengi wa wale ambao ni viongozi wa ODM wanasema kwamba hawatakubali, wakisema kwamba ODM ni chama ambacho kinasimamia na kwa hivyo hakuna vile watakubali kiongozi yote aweze kulazimisha ODM kujiunga na UDA. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, tayari ODM wamejiunga na UDA ama unafikiria kwamba ODM wanajisimamia wenyewe, ambapo viongozi kama Edwin Sifuna tumeweza kushuhudia wamefunguka na kuweka wazi kwamba hawako tayari kuweza kufanya kazi na Ruto.